Assalamu alaikum. Leo tuna upishi wa kashata wa maziwa ya unga, na kama ni mgeni katika chaneli yangu usisahau kusubscribe na kuminya kengele hapo chini. Na hapo natumia maji kikombe kimoja, sukari kikombe kimoja na rangi kiasi, nimetumia rangi ya yellow, vanila kijiko kimoja. Na hapo nitaanza kumix vizuri. Na hapo nitatumia mafuta ya kupikia kijiko kimoja. Na hapo kama hivyo mnavyoiona ishaanza kunata kama hivi, iko tayari. Unaanza kuanza kutia maziwa yako kidogo kidogo. Na nimetumia maziwa vikombe viwili na nusu. Vikombe vile nilotumia maji ndio kile kile nilotumia maziwa. Na hapo hakikisha moto wako uwe ni mdogo na uendelee kuchanganyisha mchanganyiko, uchanganyishe vizuri. Zisipate kuganda chini. Endelea, usiziachie mkono, ziendeleze kuzichanganya hivyo hivyo kidogo kidogo. Moto uwe mdogo mdogo. Na kama hapo unavyoziona ziko tayari. Na hapo nimetia mafuta, nazipakaza vizuri zipate zisigande chini. Na hapo nitaanza kuzisukuma kidogo, na hicho kigongo changu lazima kigongo kitie mafuta kidogo. Unaona kama zinakuwa zinanata, una hapa afadhali kidogo, ni kwa sababu kigongo imekitia mafuta. Na usizisukume sana, na uhakikishe uziache mpaka zipoe ndio uanze kuzipiga mistari, kuzikatakata. Na wewe unaweza kukata shape yako mwenyewe unapenda. Kama hizo hapo kashata ndo tayari, na ni nzuri na ni laini sana na ni tamu sana.